Chama cha soka England FA kimeandaa mpango wa kuiwezesha ligi kuu nchini humo kumalizika kwa mechi zilizosalia kuchezwa bila mashabiki kuanzia mwezi Mei. Mpango huo utajadiliwa katika kikao cha video kitakachofanyika Ijumaa ya wiki hii kwa kushirikisha timu zote 20. Hata hivyo, mpango huo lazima upitishwe na serikali ya England, bodi ya huduma za afya na chama cha wachezaji wa kulipwa PFA. Mchezaji bora duniani Lionel Messi amemwagia sifa kiungo wa Chelsea ya England Mason Mount na kusema anaweza kuwa mchezaji mkubwa hapo baadaye. Messi ambaye ni mchezaji bora wa dunia mara 6 amesema Mount ni miongoni mwa chipukizi wanaofanya vizuri kwa sasa na kama ataendelea kuimarika atakuwa mchezaji mkubwa. Klabu ya Manchester United bado imeendelea na mpango wa kumsajili nahodha wa Aston Villa Jack Grealish mwishoni mwa msimu huu. Grealish ambaye ni nahodha wa Villa anayecheza star Mtanzania Mbwana Ali Samatta anawindwa na vilabu vikubwa barani Ulaya, lakini United ndiyo inayotajwa kuwa mbele katika mbio za kuinasa saini yake. Ruvu Shooting ya Pwani ndio klabu inayoongoza kwa kucheza faulu nyingi katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ruvu inayoshika nafasi ya 11 katika msimamo wa VPL imecheza jumla ya faul 254 ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuchezwa na timu moja kwa msimu huu. Ruvu inafuatiwa na Mbeya City ambayo imecheza faul 228 mpaka sasa, wakati Namungo FC ya Lindi ndio imecheza faul 111 na kuwa timu yenye faul chache zaidi msimu huu. Wakati huo huo, Ndanda FC ya Mtwara ndio timu inayoshuhudia wachezaji wake wakionyeshwa kadi nyekundu nyingi msimu huu. Ndanda imeonyeshwa kadi nyekundu 4 na ikifuatiwa na Singida United, Alliance na Mtibwa Sugar zenye kadi nyekundu 3 kila moja. Beki wa Coastal Union ya Tanga Bakari Nondo Mwamnyeto ndio mchezaji anayetajwa zaidi kuwa huenda akaihama timu hiyo mwishoni mwa msimu huu na kujiunga na moja ya timu kubwa. Klabu kadhaa zinatajwa kuwa na nia ya kumsajili nahodha huyo wa Coastal Union Wagosi wa Kaya Mangush, lakini mabingwa wa VPL Simba Sports Club ndio wapo katika hatua nzuri zaidi ya kukamilisha uhamisho wa nyota huyo. Striker wa Namungo FC Reliants Lusajo huenda akarejea katika klabu yake ya zamani Yanga baada ya kumaliza mkataba wake na timu hiyo iliyopanda kucheza ligi kuu msimu huu. Lusajo ndio mshambuliaji mzawa mwenye magoli mengi sambamba na Yusuf Mhilu wakiwa wamefunga ama wakienda kambani mara 11 kwa kila mmoja. Tukihitimisha dondoo, twende huko England ambapo Jack Grealish nahodha wa Aston Villa licha ya kuomba radhi kwa kukaidi agizo la serikali la kukaa ndani kipindi hiki cha virusi vya korona, klabu yake hiyo imethibitisha kuwa itamchukulia hatua za kinidhamu na kulipishwa faini ambayo itatolewa katika moja ya hospitali huko England. Aston Villa katika taarifa yake imeonyesha kusikitishwa na kitendo alichofanya nahodha wake ambaye weekend iliyopita aliondoka nyumbani kwake na kwenda kuonana na rafiki zake kinyume na maagizo ya serikali ya Uingereza kuwataka watu wake wakae ndani wakati huu dunia inapambana na virusi vya korona.